Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch. Hapa kwangu. Don't touch.
Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika suala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao, tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimuona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa, wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndiyo mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana.
Katika jamii mbalimbali kwa sasa kuna matendo ya ukatili yanaendelea. Nimekuja kuwapa elimu wanangu. Msifumbie macho na mkakaa kimya kwa unyanyasaji wa vitendo vya ukatili. Havikubaliki. Sema matendo ya ukatili hayakubaliki. Na Gamboshi hayatoboi. Wanangu, mtu akikufanyia matendo ya ukatili au akitaka kuyafanya, njoo kwa siri niambie. Kwanza ukimwona anataka aanze kukugusa maeneo ya siri, haya hapa, haya hapa, haya hapa, mwambie shetani toka. Unamwambiaje? Shetani toka. Sikia sauti. Unamwambiaje? Shetani toka. Hivi mtu akikugusa hapo unamwambiaje? Shetani toka. Hapa. Shetani toka. Hapa. Shetani toka. Yaani unamwambia don't touch. Unamwambiaje? Don't touch. Awi. Wanangu, usione aibu mtu akakugusa akakuchezea. Hiyo ni tunu ambayo Mungu amekupa. Jilinde mwili wako, afya yako ndiyo msingi wako. Asikuharibie mtu maisha kwa tamaa zake za kishetani. Kwa sababu mtu yoyote anayefanya matendo ambayo hayapendezi kwa Mungu, lakini pia yanaenda kinyume na utaratibu na sheria za nchi yetu, huyo ni shetani, na lazima tumkemee kwa kumwambia shetani toka. Awi. Kwa hiyo ukiona mtu anataka kufanya matendo kama hayo, njoo kwa siri mnongoneze mwalimu. Mwalimu, mimi nipo nimelala, mjomba aliniambia nishushe suruali. Umenielewa? Mimi wakati nataka kufanya hivi, aliniita pembeni, mwambie na mzazi usimfiche. Mnanielewa wanangu? Tusikubali mtu atuchezee. Gamboshi hatukubali ujinga. Tukubali nini? Ujinga. Tunataka kusoma, tunataka nini? Kusoma. Kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu na Mungu wa mbinguni atatusaidia, tutafikia malengo. Makofi matatu kwetu. Au Gamboshi tunamtegemea nani? Tunamtegemea nani? Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni. Asiwepo shetani yeyote akutaka kutuharibia maisha yetu. Na mimi niwaambieni, kwa kipindi chote ambacho nipo Gamboshi au nitakachoondoka, kwa mbegu ninayoipanda, asiwepo mtu akukurubuni wewe au mwingine. Waambie shetani toka, na ninaenda kumwambia afande Msuku kwamba unataka kufanya matendo ya kishetani. Mnanielewa wanangu? Lakini mnapopata muda wa kwenda kanisani, nendeni kanisani mkasali. Ukipata muda wa kwenda msikitini, nenda msikitini kasali. Ukipata muda wa kwenda kwenye nyumba ya ibada yoyote, nenda kamuombe nani?